Kiufupi, jambo la ndoto ni jambo adhimu katika sheria, si jambo sahali. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amelizungumza kwa urefu sana. Kwa ndoto si jambo sahali, na kila mja akiwa mkweli, kila mtu akiwa mkweli zaidi, ndiyo ndoto zake zasema kweli zaidi. Na mtu akiwa muongo, basi ndoto zako hata usisumbue watu, sababu ukiwa muongo pia unachokiona mara nyingi ni uongo tu, namna ulivyo wewe. Na ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotaja katika ashratu saa, akataja kuwa ndoto ya mu'min itakuwa ya kweli kabisa katika ashratu saa, atakuwa aona mambo ambayo atayaona wazi yakitokea. Kwa hivyo jambo hili lilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine yakiwekwa mambo ya kisheria kupitia ndoto wanazoziona masahaba, Mtume sallallahu alaihi wasallam akazikiri ikawa sheria. Kama kwa mfano adhana, sote tufahamu namna ilivyokuja adhana, na masahaba akiwemo mmoja wao katika waliota adhana nani? Umar bin Khattab radhiyallahu anhu warda. Kwa ile adhana wakaiota, kama hebu iseme, akaisema, mfunze Bilal hiyo adhana. Angalia imeotwa katika nini? Ndoto. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaikiri. Ndio hapa akataja al-i'tina'u birru'ya wa annaha sababun litashri'i ba'd al-ahkami waqta hayati ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Lakini tufunge hapa wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo huwezi kuja leo ukasema mimi mmeota adhuhuri raka za ziwe 5 badala ya 4. Kwa nini? Naota. Utakwambia nenda kaendelee kulala, labda itapungua. Baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mlango huu umefungwa, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam apokea wahi kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala unaokiri ile ndoto au kuikataa. Na yule sahaba akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, nimeota mimi kichwa changu kimekatwa, kile kichwa chazunguka hivi, mimi nakifuata mbio nataka kukiokota. Akamwambia basi hata mmoja wenu akichezewa na shetani katika usingizi wake aje kutueleza sisi. So sio kila ndoto wewe basi tai. Na hakuna watu ambao dini yao yajengwa na ndoto kama masufi. Masufi ndoto hizi wamejenga mambo makubwa mengi katika dini yao. Mfano mzuri Hadhramaut, kuna ziara maarufu inaitwa ZIYAARAT HUUD. Wasema kuwa kabla Nabii Allah Hud liko Hadhramaut kule, kuna sehemu na mlima hivi. Sasa mimi nawauliza kule, maana ni karibu na nyumbani, nikisimama hivi tuwaona yale wale pale kaburi lile kule kwenye mlima. Mimi nauliza wale jamaa zangu, hii wantoa wapi? Wasema mmoja wao anlala akaota, sema yomota ati waliyadhu billah, Nabii Allah Hud atolewa mbio na makafiri, akakimbia mpaka akafika hapa mwisho. Sasa kuna jabali laelekea kibla, na kweli ile jabali laelekea kibla hivi. Wasema akaenda pale akamuomba Allah, akafunguka ile jabali, akaingia ndani, ikambana. Sasa kaburi lake liko pale. Hebu niwaulize, Nabii Allah Hud alitolewa mbio na makafiri? Hawakuangamizwa watu wa Hud? Ala bu'dan li'adin qaumi Hud anjayna hudan walladhina amanu ma'ahu, hakuokolewa na Allah. Sasa makafiri gani waliomfukuza? Alafu amuombe Allah amuokoe kutokamana nani? Na maadui zake. Allah ajalie jabali lifunguke, kisha ingie, kisha mfinye kule ndani. Sasa unaokolewa unaangamizwa. Mbona maguta nyinyi makhurafi? Hiki kisa watolewa pale. Yani vipi mtume wa Allah amuomba Allah amuokoe na maadui zake, lifunguke jabali aingie ndani kisha libanwe? Huyo si anaangamizwa basi. Sasa mambo mengine basi akili hata kuzaliwa hamna jamani, kufikiria kusema kuna visa vingine kidogo taratibu ukianza kutunga. Amini usiamini, hapo mahali kila mwaka kwafanyiwa ziara kubwa sana, maelfu na maelfu ya watu kutoka nchi mbalimbali waje kufanya ziara kwa kitu ambacho kimetungwa hata haijafika miaka 200 iliyopita. Mimi nikiwa kule nakumbuka sema miaka 150 hivi iliyopita. Kisha imepangiwa Imepangiwa manasik kama za haji. Yao haji ni Dhulhijja, yao ni Shaaban. Shaaban tarehe 8, tarehe 8 Dhulhijja ni yom ha? Au na ulalalala, nitakuuliza. Tarehe 8 Dhulhijja yaitwa ha? Duh, kabiratun tammatun innaha la ihda al-kubar. Aha, Abdurrahman 0, Said 0, nani Walid, tarehe 8 itwaje? Ketini msome, hakuna mtu ajua hapa. Sema ahsant, barakallahu fik, liyahnaka alilmu. Sema mtu yuko tamhidi wajua kama nani ajue hapa itwa yaumu tarwiya tarehe 8? Hata ningemuuliza mzee Shapi, lakini sikutaka tu, angejibu ama Azim. Yaumu tarwiya, na tarehe 8 Shaaban yaitwa yaumu tarwiya kwao pia masufi kule Hadhramut. Waondoka ndio wenda kule, ni mustahab almabit bi ziyarat Hud. Tarehe 8 ikifika waenda kama vile nyinyi mnavyokwenda haji, si ndio? Nyinyi mwenda haji, waona haji yao. Tarehe 9 ni siku ya nini? Tarehe 9 ha? Ahsan, siku ya Arafa. Alwuqufu bi Arafa, na wao pia wanao alwuqufu bi ziyarat Hud, wasimama wafanya wakfa kama vile haji tamaman. Kisha tarehe 10 yaumun nahr, na wao wachinja yaumun nahr, tarehe 10 wachinja, si nzi hao watakapoondoka. Sisi tuishi pale karibu, si nzi kama utalala wewe kama wiki mbili hivi, nzi kweli kweli, jeshi kwa ule uchafu wanaoacha wanapochinja pale, damu nini, mangozi yatupwa hivyo. Ikifika tarehe 11, 12 na 13 ni ayamu tashriq zao, na wao wafanya hivyo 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 haji inavyofanywa kwa ufupi. Na wao na wana kitabu wakiita Manasik Ziyarat Hud. Nilikuwa ninacho, sijui nilikipoteza wapi wallahi, lakini nikienda nitakitafuta inshallah, kichukue nitakuja nacho inshallah kikipata, ama labda chapatikana kwa mitandao, maanake wale hawana haya, wajianika tu hivi. Kwa hivyo angalia namna gani shetani alivyowachezea kwa ndoto zao wanazoziota, wakajenga mambo katika dini. Kwa hivyo hili jambo la kuweka mambo katika dini kwa ndoto baada ya kufa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam halifai, si sawa. Huwezi kutunga ibada wewe kisha ukasema mimi nimeota hii ibada, kisha ukaja nayo wataka Waislamu watekeleze ibada yako.